Asante kwa kuendelea kufuatilia Wasafi Media na katika kuunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu ameonyesha mfano kwa kupata chanjo ya corona. Sie tunasema kwamba tahadhari kwanza, kazi iendelee. Ni kampeni kupitia Wasafi Media katika kuhamasishana kwenda kupata chanjo ya corona. Leo tuko na rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania. Tuko naye kwa ajili ya kuzungumza naye moja, ishu ya tahadhari kwanza, kisha kazi iendelee kwenye upande wa michezo. Kwa namna ya pekee kabisa kwenye kikapu kuna namna ambavyo wanahamasishana kwenda kupata chanjo. Ilikuwaje? Nini kimetokea? Ndugu Phares Magesa ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania atatuambia. Karibu sana. Lakini tuanzie hapa kwenye imekuwaje, namna gani, nini kilikusukuma mpaka kuanzisha hii kampeni ya kuwahimiza wana michezo hasa wacheza basket wa zamani, lakini pia hata waliokuwepo wapya na viongozi kwenda kupata chanjo?
Asante sana. Kwanza ni washukuru Wasafi Media kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ambazo zinaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kukubali chanjo ziingie nchini Tanzania kwa ajili ya kulinda afya zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo Wasafi kwa kuja na kampeni hii ya tahadhari kwanza, kazi iendelee. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania na kama mwanamichezo na kama Mtanzania nawapongeza sana kwa hilo. Na mimi kwa kuguswa na jinsi ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiwajali sana Watanzania. Tulimuona wote siku anazindua chanjo hii, yeye mwenyewe alichomwa sindano na viongozi wengine kadha walimfuatia, ambapo nao walichomwa chanjo hii ya COVID-19. Na siku iliyofuata mimi pia nikaenda nikachoma sindano hiyo ya chanjo. Kwa hivyo baada ya kuchoma sindano ile nimeona kwanza hakuna madhara yoyote. Hilo niwahakikishie Watanzania. Hakuna madhara yoyote ya kiafya ambayo aidha yamekuwa yakisemwa au watu wamekuwa wakieneza tetesi mbalimbali. Unapochoma sindano ile haina maumivu, na baada ya hapo hakuna madhara yoyote ambayo yanatokana na chanjo ile. Kwa mimi niseme tu kwamba Watanzania tujitokeze kwa wingi tukachomwe chanjo popote pale ambapo katika vile vituo 500 takriban 50 hivi vilivyotangazwa na serikali, mikoa yote Tanzania bara na visiwani, tukachome chanjo hizi ili kuhakikisha kwamba tunajenga kinga ya jamii, ili tuweze kuhakikisha kwamba Watanzania wale ambao ni makundi maalum sasa yametajwa. Kuna walioko katika tiba, kuna watu waliofikisha miaka 50 na kwenda juu, lakini kuna wale ambao wana magonjwa sugu pia wajitokeze kwa sasa hivi, kwa sababu kama hutakuwa na chanjo na ikatokea bahati mbaya gonjwa hili likakupata, basi uwezekano wa kupata madhara makubwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unapopigwa chanjo hii ya corona au COVID-19 au uviko 19, maana yake ni kwamba kinga yako mwilini inaongezeka na uwezo wa wewe kupambana na maambukizo endapo yatakupata basi unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo faida zake ni nini? Faida zake moja ni kwamba ikitokea sasa wewe umekumbana na vidudu hivi virusi vya ugonjwa huu wa uviko 19, maana yake ni kwamba mwili wako utakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na virusi hivyo na hutapata homa kali au madhara makali yanayotokana na ugonjwa huu, kwa maana ufikia hatua kwamba unahitaji oksijeni, umelazwa uko hoi, na hata kifo saa nyingine inakusaidia kuepuka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo maana yake tutapunguza kwanza gharama. Maana kwanza matibabu haya ni gharama kubwa. Hilo ni jambo moja ambalo wananchi lazima waelewe. Ni gharama kubwa kweli kweli. Na kama mnavyofahamu, tukipunguza gharama sasa za matibabu, ina maana yake tutakuwa na nguvu kazi kubwa, tutaweza kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu na kusaidia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iendelee kutimiza ahadi yake ambayo imewaahidi wa Tanzania kutuletea maendeleo. Kwa mimi kama rais niliguswa na hilo na nikahamasisha viongozi wenzangu kwanza kwenye vyama vyetu vyote vya mikoa, lakini pia nikahamasisha na viongozi wa vyama vingine pia vya michezo. Na sikuishia kwenye basketball tu. Nimehamasisha wote kwa sababu sisi kama viongozi wa michezo pia tuna umoja wetu, umoja wa vyama na mashirikisho ya michezo nchini Tanzania, ambao kwa sasa mimi ni kiongozi wa muda wa umoja huo. Kwa hiyo nimewahamasisha na kule pia nikawaambia, jamani, kila mmoja kwenye chama chake, kwenye shirikisho lake na kwenye taasisi yake ahimize viongozi wake kwanza, pili wachezaji waende Wakachomwe chanjo pale ambapo serikali itakuwa imetangaza utaratibu. Lakini kwa wale wachache ambao tunaweza pia tukajipanga, pia tutawasiliana na serikali ili tuone namna gani serikali pia inaweza ikatupatia nafasi sisi wana michezo tukachanjwa kwa pamoja, na hiyo itasaidia kuhamasisha wengine. Na hasa nitoe wito kwa wale wachezaji nyota mbalimbali ambao wako nchini Tanzania wa michezo yote, mimi nawahamasisha wajitokeze kwa kweli, wajitokeze kupitia vyama vyao, kupitia taasisi zao mbalimbali, basi tuweze kuwasiliana, tuone namna gani tunaweza tukatengeneza utaratibu wa pamoja ili tuweze tukafanya chanjo hizi kwa pamoja. Lakini si lazima pia tuwe kwa pamoja, sababu sasa hivi kama unavyofahamu mikusanyiko pia watu wengine wanajaribu kuikwepa. Basi tunasema kila mtu pale alipo katika eneo lake, pale ambapo vituo vimetangazwa, na kama unafiti katika vile vigezo ambavyo vimetolewa na serikali, basi nenda kachanje, muwe wa kwanza. Mimi ni wasisitizo na michezo, tuwe wa kwanza. Mimi ni wakishio wa Tanzania, dunia nzima wanachoma chanjo. Na sababu kubwa kwa nini ugonjwa wenzetu wameudhibiti baadhi ya maeneo, utaangalia ulilipuka Ulaya, Marekani, Asia huku India na kadhalika, ulianzia China. Kote kule wanatumia chanjo na ndio zimesaidia kudhibiti maambukizo. Sasa kwa kama sisi wa Tanzania hatutaweza kujenga kinga ya jamii, yani tunaita herd immunity, basi maana yake ni kwamba tutaruhusu ugonjwa uendelee, na lengo ni kwamba raia wengi iwezekanavyo duniani waweze kuchoma chanjo hii. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali.
Sawa. Je, sasa kwenye basketball wapo ambao ni mashabiki wa basketball, wapenzi na wengineo ambao ni wanafamilia kabisa wa basketball. Katika level ya taifa kama president, nini kinakuja, nini kinaendelea?
Asante. Katika shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, kwa mujibu wa kalenda yetu sasa hivi inaonyesha kwamba ligi za mikoa ndio zinatakiwa zichezwe, yani Regional Basketball Association ni vyama vyetu vya mikoa vina ligi zao za mikoa ambazo vinaendesha kila mkoa kwa upande wa vilabu kwa wanawake na wanaume, ili kuweza kupata wawakilishi sasa ambao watakuja katika ligi ya taifa ya National Basketball League, ambayo ndio tunapata klabu bingwa ambayo itatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mfumo wetu wa uendeshaji wa ligi tunacheza kuanzia ngazi ya RBA, alafu ndio tunakwenda kupata wawakilishi wanakuja kwenye NBL, tunaita NBL Playoff, ambayo kalenda inaonyesha sasa hivi ni muda wa RBA. Kwa hiyo kalenda inaonyesha hivyo. Baadhi ya mikoa wameshapata mabingwa wao, baadhi ya mikoa bado ligi inaendelea, na kuna baadhi ya mikoa bado ligi haijaanza, kama hapa Dar es Salaam, na tumai kuanzia wiki hii inayoanza wanakwenda kuanza ligi yao pia ya mkoa ili kupata wawakilishi ambao watakuja katika ngazi ya taifa. Kwa mimi kama rais wa shirikisho, moja, nitoe wito kila mkoa ambao bado hujaanza ligi uanze ligi yake ya mkoa ndani ya kalenda ambayo tumeitoa, ili waweze kumaliza ligi kwa wakati, ili kabla ya kucheza NBL basi kila mkoa uwe na tayari una wawakilishi wake. Lakini cha pili, nitoe wito kwa wafadhili pia wajitokeze kwa kweli kufadhili vyama vyetu vya mikoa katika ligi zao hizi za mikoa. Kwa sababu ili tuweze kupata timu nzuri, wawakilishi wazuri katika ngazi ya vilabu watakaokuja kwenye NBL, basi lazima tuwe na ligi nzuri za mikoa. Kwa hiyo nitoe wito wafadhili popote pale walipojitokeza, niwapongeze wenzetu wa Dodoma, wameweza kumobilize ufadhili pale wamepata na wanaendesha ligi yao vizuri. Sasa kila mkoa ukifanya hivyo, basi naamini tutakwenda vizuri zaidi, tukapata wawakilishi wazuri watakaotuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Niwaambie tu kwamba NBL inatoa mwakilishi kwa upande wa wanaume anayekwenda kwenye Basketball Africa League. Basketball Africa League ni ligi yenye thamani, yenye fedha, yenye fursa nyingi sana kwa vijana wetu. Kwa hiyo mtu ukipata nafasi ya kwenda kucheza mashindano kama yale ni fursa kwa kweli ya kuonekana na dunia, lakini pia kuna financial rewards, yani fursa za kiuchumi pia. Fedha unapata wewe kama mchezaji, fedha timu yako inapata. Kwa hiyo ni fursa kwa kweli, wajitokeze. Na ukiangalia, ukiacha Champions League ya soka ya Afrika, ni ligi ya kikapu nadhani ndio ina fedha nyingi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mchezo wa kikapu pia unatoa fursa nyingi kwa vijana, na mimi nitoe wito kwa wadau wajitokeze, wafadhili vilabu, wafadhili hata wachezaji, kwa sababu wachezaji wetu wanahitaji viatu, wanahitaji vifaa mbalimbali vya kuwasaidia, lakini pia tumekuwa na changamoto za viwanja. Mimi nitoe wito tu kwamba tujenge viwanja vingi zaidi. Nitoe wito kwa halmashauri mbalimbali zitenge maeneo ya michezo kwa ajili ya kujenga viwanja. Nashukuru kuna wafadhili wanajitokeza sasa hivi kutusaidia katika hilo. Kwa hiyo tutumie hizo fursa vizuri. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba kila mkoa ucheze RBA ambao hujacheza. Pili, kila mkoa ambao hujafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba yake kwenye chama chao cha mkoa pia wafanye uchaguzi vyao vya mikoa, ili kufika Disemba tuwe na vyama vyote vimekwisha fanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba zao. Viko vingine vimefanya mwaka jana, mwaka juzi, viko ndani, yani ndani ya kipindi cha miaka 4 lazima uwe umefanya uchaguzi kila chama. Sasa inategemea uchaguzi wa mwisho mlifanya lini, lakini isitokee tunakuta chama kimepitisha miaka 4 hakijafanya uchaguzi. No. Kama rais wa shirikisho nitoe wito mikoa yote, nawapongeza wote. Wiki iliyopita tumeona Arusha, wiki kadhaa zilizopita baadhi ya mikoa imefanya uchaguzi, tunawapongeza kwa kweli.
Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kama tukiweza kufanikiwa kumaliza ligi yetu kwa wakati za RBA, tutaenda kwenye NBL. Tunataraji mwezi wa 9 wa 10 hapo tutakuwa na NBL, tutapata wawakilishi wetu wa kimataifa, kwa sababu mwezi wa 10 pia tutakuwa na mashindano ya kimataifa kwa vilabu vyetu ambavyo vinakwenda katika mashindano ya kimataifa. Mshindi wa kwanza anakwenda kwenye Basketball Africa League, mshindi wa pili na watatu wanakwenda kwenye Zone 5 Club Championship. Kwa upande wa wanaume na wanawake, kwa upande wa wanaume hiyo, upande wa wanawake mshindi wa kwanza na wa pili wote wanakwenda kwenye Zone 5 Club Championship. Kwa hiyo ni mashindano ya kimataifa. Kwa kabla ya kwenda kule kwenye mashindano ya kimataifa, tunataka tu tumeshamaliza NBL yetu. Kwa hiyo kuna umuhimu kila sababu za ligi hizi za mikoa kukamilika ndani ya wakati. Tukimaliza hapo tunakwenda Taifa Cup mwezi wa 11. CRB Bank Taifa Cup. Tukimaliza Taifa Cup tunakwenda mkutano mkuu na mambo mengine tutazungumzia kwa mwezi Disemba.
Tukizungumzia uwakilishi wa Tanzania kwenye level za kimataifa, hatumo kwenye michuano ya Olympic. Nini shida?
Asante, na hilo swali zuri sana na media nyingi wiki hii nimekuwa nikijibu swali hilo kuwasaidia tu kuwapa ufafanuzi. Ni kwamba mashindano ya Olimpiki yanaratibiwa na kitu kinaitwa au taasisi inaitwa IOC, which is International Olympic Committee. International Olympic Committee ina kamati zake za kitaifa. Tanzania hapa kuna Tanzania Olympic Committee, yani kamati ya Olympic Tanzania, TOC kwa ufupi. Hawa ndio wanaratibu mashindano ya Olympic. Sasa TOC ina wanachama wake. Sisi TBF ni wanachama wa TOC. Halikadhalika vyama vingine TFF, Volleyball Association na vingine vyote, tennis, swimming, boxing ni wanachama wa TOC. Sasa hawa wanachama wa TOC ambao ni pamoja na sisi kupitia International Federation zetu, sisi TFF wanakwenda FIFA, sisi TBF tunakwenda FIBA. Huwa inaandaa mashindano ya qualify mbalimbali sasa kuanzia ngazi ya kanda huku chini. Kwa hiyo inawezekana ni mashindano yaliyoko katika msimu ule, wanasema katika mashindano haya pamoja na kupata bingwa pia mshindi atakwenda kwenye Olympic. Sasa kupitia mashindano kama yale unakuta tayari huku chini fursa zinakuwa zimeshashindikana, sio kwa sababu hatukushiriki, tumeshiriki kwenye ngazi ya awali na haikupatikana. Na sio sisi tu, ukiangalia Tanzania tunawakilishwa na mchezo mmoja tu sasa, tunawakilishwa na riadha tu, na ni kwa sababu ile ni individual sports, kwa mchezaji wa mashindano ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unatafuta shindano liko wapi, unakwenda una qualify, unakwenda. Lakini sasa wake up call ni nini? Wake up call kwa maana ya tunajifunza nini? Kwamba tunahitaji uwekezaji zaidi kwenye michezo kama nchi. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua alizochukua kwenye bajeti ya mwaka huu kama ulifuatilia. Moja, wametenga 5% katika mapato yanayotokana na fedha zinazotokana na betting zitakwenda kwenye maendeleo ya michezo. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo halikuwahi kuchukuliwa na serikali ya aina yoyote huko nyuma tangu tupate uhuru wa nchi yetu. Kwa hivyo Mama Samia amesikia kilio cha wanamichezo na amepitisha, amehakikisha kwamba serikali inapitisha katika sheria hii ya budget. Hiyo nao ni moja ya mambo ambayo yamepitishwa. Kwa hiyo matarajio yetu ni nini? Fedha zile sasa zitatumika katika maendeleo ya michezo. Moja, kuandaa timu mapema za taifa na wanamichezo, kwa sababu wachezaji wengi au vyama vingi vimekuwa vinapata changamoto ya kupata fedha za kuandaa timu. Unajua kushiriki ni jambo moja, lakini kuandaa timu ni jambo lingine. Sasa mara nyingi tumekuwa tunashiriki bila kufanya maandalizi ya kutosha. Ukiangalia timu zote hizi za wenzetu zinazofanya vizuri, moja ni kwamba zina wachezaji wengi sana nje ya nchi, aidha wana train au wanacheza huko kwenye mashindano mbalimbali. Si mchezo wa kikapu tu, michezo yote. Ukiangalia timu inawakilisha Afrika, mfano Nigeria kwenye basketball, wachezaji 9 wako NBA. Kwa hiyo maana yake una uwezo wa kuchezesha wachezaji, timu moja ikacheza na wachezaji wa NBA watupu. Kwa hiyo ni dhahiri watafanya vizuri. Maana yangu ni nini? Sasa sisi kama shirikisho tunachofanya sasa, tunaweka mkazo kwenye youth program, yani program za vijana, ili tuweze kuzalisha wachezaji wazuri wengi kuanzia ngazi ya chini ambao tunaweza tukawapeleka wakacheza katika ngazi ya vyuo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kwanza niwashukuru CRDB Bank kwa kushirikiana na sisi. Umeona mwaka jana tumetoa scholarship kwa vijana 26. Maana yake tuna encourage vijana wasome lakini wacheze kikapu. Na kucheza kikapu pia tunasema kikapu ni zaidi ya maisha, ni zaidi ya game, ni maisha. Kwa maana kunafungua fursa mbalimbali. Lakini pia tuna wadau wetu tunaoshirikiana nao nje ya nchi. Baadhi ya vijana tumewapeleka Marekani na wengine Canada, tunao takriban 6 sasa hivi kule. Lengo letu tupeleke vijana wengi zaidi ili vijana hawa sasa baadaye wawe ni sehemu sasa ya timu zetu mbalimbali za taifa. Youth teams, maana tuna teams under 16, tuna timu ya under 18 na tuna senior team.
Ili tukiweza kuwa na wachezaji wengi nje, hata si NBA tu, lakini hata kwenye college level au wengine waende wakacheze Ulaya kwenye ligi mbalimbali, bado tunaweza tukawazalisha wachezaji wengi zaidi. Sasa kama tutakuwa na wachezaji wengi, na huku serikali tayari imekusha tengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba angalau baadhi ya michezo ambayo imetambuliwa sasa kama michezo ya kipaumbele ikaweza kusaidiwa pale wanapopata mashindano ya kuqualify sasa katika mashindano mbalimbali. Maana kuna qualifications za Olympic, kuna qualifications za World Cup, Africa na kadhalika. Zote hizi ni qualification. Huendi tu kucheza bila qualification. Sasa kabla ya kwenda kwenye mashindano, kinachotakiwa kwanza timu zikapate trial games. Inahitajika fedha hapo. Muende mkashindane na wenzenu ambao nao wanagombania nafasi kama hiyo. Kwa Tanzania tukae kambini, tukishaandaa timu, tutoke hapa tuseme tunakwenda sasa tunacheza labda na Nigeria au tunakwenda kucheza na Cameroon na Senegal, Angola. Naamini tukifanya michezo miwili mitatu ya kumajaribio kabla tujakwenda kwenye mashindano itasaidia kutujenga zaidi. Na baada ya hapo basi twende kwenye mashindano, wachezaji wakiwa mahitaji yao yote yamezingatiwa. Hili sasa kuanzia sasa hivi naamini litawezekana baada ya kilio cha muda mrefu cha wanamichezo. Kwa mimi niseme tu kwamba serikali imesikia kilio cha wanamichezo. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuweza kutusikia wanamichezo.
Projekti yako ya kuboresha viwanja lakini pia kujenga viwanja ilikuwa inatoa mwangaza wa kukuza mchezo wa kikapu nchini Tanzania. Wapi umefikia hadi sasa?
Asante. Mimi nishukuru tu kwamba wakati nimeingia kwenye madaraka, kitu cha kwanza nilifanya tathmini ya kujua changamoto ziko wapi. Kwa nini Tanzania hatupigi hatua kubwa kwenye mchezo wa kikapu? Na tukaangalia moja, tuliona tuna tatizo la miundombinu kwa maana ya viwanja. Pili, vifaa. Tatu, ufadhili ulikuwa ni mdogo kwa maana ya fedha za uendeshaji wa mashindano na kadhalika. Na nne, tulikuwa hatuna program endelevu za vijana ambazo zina continuation, yani zina mwendelezo. Yani mtu anatakiwa akitoka chini huko ajue anakwenda wapi. Na tatu na la tano, tukaona pia kuna changamoto ya kiufundi. Sasa tukaanza kuaddress moja baada ya mengine. Baada ya kuingia tumeitisha mafunzo ya makocha. Mwaka 2019 tulifundisha makocha takriban 30 ngazi ya FIBA level 1 training, ambao huko nyuma walikuwa hawajapata mafunzo hayo kwa muda mrefu. Tukapata instructor kutoka FIBA kaja akafundisha. Mwaka jana kutokana na ilikuwa tufundishe wengine, lakini kutokana na COVID tukafundisha 15, wao walipata online bado physical training. 15 kwenye upande wa makocha na 15 kwenye upande wa uamuzi. Na halikadhalika kwa kushirikiana na commission sasa ya makocha na chama cha makocha tunaendesha.